Miraji mtafute Makonde mwambie aseme Shashaman. Akiweza.
Chachaman. Basi anaanza, Aniseti anaanza, Chama Chagamba anakuja mpaka chini. Kuna kipindi Chama alikuwa nazima namba 5, nikajua Kevin Yondani.
Ngoja Ndio.
Si ndio? Inawezekana Chagamba yakatokea Mateja Kezmani.
Mateja Kezmani.
Mateja Kezmani Chagamba alicheza michezo 8 bila kufunga.
Striker huyo.
Afu Mourinho alimsajili kwa mbwembwe, afu gharama kubwa Chelsea walitumia. Shambulia Chagamba.
Wako 4, mmoja yuko nyuma.
wako wanne, watano anakuja.
Anakuja nyuma.
Chagamba si tupo wawili.
Wawili. Nikasema hili goli hili. Nilikuwa naona goli.
Chagamba tuliwapelekea moto.
Pamba akaanza kupishana.
Ilifika hatua kocha Pamba kana hesabu wachezaji wake labda hapo 9. Hebu choeni moja, mbona mpo 11? Ile Anderson kwanza alifutwa kazi.
Akaambia wewe ndio unatuletea mchezaji huyu.
Unatuletea mchezaji rafiki yangu tofauti na daraja letu, alifutwa kazi. Ulikata kona yani. Kama boti ya Azam inakata kona Nungwi pale, chuma ilipigwa hivi.
Ngoja kwanza. Yaani huu mpira uliokata kona uliuona peke yako au
hawajafunga? Zilipigwa pasi nyingi sana.
Ziligonga gongwa eh?
Ziligongwa
Zilitafutwa. Zikapigwa zikapigwa zikapigwa.
Yani niliangalia mimi mwenyewe nililipenda lile.
Afu ikarudishwa.
Wa kimwili Ukimwangalia Chama pakati, ukimwangalia Ibrahim Jaba Chagamba, yani Chagamba unaweza kusema Chagamba chembe inapitisha maji.
Ndio.
Yule mwamba anakupa mpira kwa muda sahihi Chagamba.
Afu maeneo.
Kuja kwa ile miguu na huu mpira jinsi unavyokwenda ule anakutana.
Wanakutana.
Sasa kamwangalie kitu alichokifanya Mpanzu.
Alifanya nini?
Wewe bado. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Nani hapa mnyonge tumpe haki?
Chilambo nampasua sana Chilambo.
Ndio.
Na utimamu wa kimwili sasa hivi tupo 50%, ili Chama likifika 70% 80%. Chagamba kuna baadhi ya mechi watu watasema hadi Anderson.
Ndio. Ngoja unaelekea wapi kwanza?
Kwa hiyo
Sijaelewa.
Ndo naenda kwa Dumbia.
Ah, sawa.
Yaani hiyo mifano yote hiyo Chagamba Na mtetea mwanangu Dumbia tu.
Tunaenda kwa Dumbia.
Ah, mwanangu unaenda kutoa gundu. Chagamba sijui nani kabana alafu Maselala kateleza.
Achana hiyo.
Dumbia alilia ile.
Rock pia.
Dumbia kalia. Kapata Maselala dada. Pinda nini?
Kila ukitaka kumpambana Dumbia unateleza.
Ni karibu Finest Online, mahali pekee ambako tunakupikia stori za kisoka zilizochukua nafasi kubwa sana kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania na nje ya mpaka ya Tanzania. Jana ilikuwa zamu ya mnyama kumchakata Pamba goli 2-1. Mnyama anaondoka na pointi 3 zote pale kanda ya Ziwa Mwanza. Lakini usisahau ya kwamba tunawezeshwa na KingBet ambao hawa wanakurudishia mara 150 wapo kama mkeka wako utachanwa na timu moja peke yake. Na usisahau ya kwamba kupitia option tofauti tofauti ambazo KingBet anakuletea, iwapo utazitumia sahihi, basi ujue kabisa kwamba unajihakikishia kujishindia kila mkeka utakaoweka pale KingBet. Ya sasa hivi wana hapo ambao hii unatakiwa ipe timu ambayo unaamini kabisa ya kwamba ina uwezo wa kuongoza goli moja peke yake. Iwapo kama jana ulimpa one up Simba, basi kipindi cha kwanza tu ulikuwa ulishapata kitita chako cha pesa kutoka pale KingBet. Nikukumbushe tu haitojalisha kwamba matokeo ya mwisho yatakuwa yako vipi, lakini kama ataongoza goli moja tu basi tayari mkeka wako umetiki. Lakini pia tuko na Kauga Kanzu Classic, huyu anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. Tuko pia na 10 Below anayekupa jinzi kali, t-shirt kali pamoja na kofia ama chepe kali. Yeye anapatikana Sinza Moli. Na ukienda kwa Kauga Kanzu Classic, ukaenda kwa 10 Below, ukaenda kwa Serenti Sauna, ukawaambia kwamba mimi ni mwanafamilia wa Finest, basi ujue kwamba utapata huduma ya KVIP ama punguzo la KVIP. Na hawa Serenti Sauna wanaimarisha kinga yako ya mwili kwa kupitia mazoezi tiba ambayo haya yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyamelezo, akiwa na huduma kama sauna ambayo yenyewe inakuondoa taka mwili pamoja na sumu mwilini. Lakini vile vile wako na huduma kama spa, massage, scrub pamoja na stima, zote utazipata pale Serenti Sauna ambao wanapatikana makao yao makuu Tabata Kinyerezi. Lakini kwa hivi sasa wanapatikana pia na Njombe ambayo ya pale inafahamika kama Njombe Sauna inayopatikana mtaa wa Mji Mwema, barabara ya Middle Park pale utaipata huduma ya Serenti Sauna ikitambulika kama Njombe Sauna. Lakini pia nisahau ya kwamba tuko na Heaven Bread ambao huu ni mkate bora laini wenye ladha ya kipekee kutoka The Heaven Cake and Bakery iliyopo Temeke Sudan, na sasa unapatikana madukani kote. The Heaven Bread, ladha iletayo furaha. Unayemwona hapa aliyevaa t-shirt ya Coca-Cola ni mjomba wake kabisa na Murtaza Mangungu. Lakini nisahau kuambia kwamba huyo ni Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa, X Factor Finest Online, ukipenda mwite Dumbia.
Ukipenda mwite Max Lala, ukipenda mwite Ibrahim Jaba, ukipenda mwite Poka Sunda, ukipenda mwite Fiston Kalala Mayele, Stefan Azizi Ki, ukipenda mwite Albert Kangwanda, left foot, afu si mguu wako kabisa huo.
Magician.
Magician. Ukipenda mwite Shashaman. Bwana jana.
Chagamba, subiri kwanza, Chagamba. Chagamba ujue unachochea moto ujue.
Kuchochea moto na nini?
Wewe unaposema mara moja ujue mjomba wake kabisa, ujue Mangungu ujue. Watu watanivizia kona ujue. Bila kwambia Chagamba.
Kwani shida iko wapi hapa kiongozi wako yule?
Haya, mimi nakwambia. Watu watakuvizia uchochoroni wanakuja, huyo si ndo ankari? Si damu yake huyo? Si ndo ankari? Si tuishi naye.
Kwani ngoja. Yaani Miraji una hofu yani.
Unasikia? Chagamba boli ujue lipo kwenye uadui ujue.
Kama una wasiwasi.
Chagamba bwana usichochee moto bwana. Mimi bwana Mangungu bwana, mimi yule ni mzee wangu na mrespect, sijui unanielewa Lakini Chagamba unaposema damdamu ujue, watu ujue wataishi na mimi ujue.
Kwani Miraji kuna shida? Ngoja ngoja, hadi ujue Miraji kuna kitu hujaelewa.
Haya.
Murtaza na Bimdashi si umri unafanana? Si kama bro wake na Bimdashi au? Jana Miraji bwana.
Sasa huo mfano, sasa hiyo jinsi unapozungumzia kama ile nganganga, watu wataishi na mara moja ujue.
Sawa. Yenyewe.
Haya Chagamba. Mimi Chagamba ujue mimi nakaa vichochoroni ujue.
Umesikia familia. Kama unaweza kupiga kitoa.
Chagamba mimi sikai Masaki ujue, gari tunazihesabu hiyo ya Chagamba hiyo. Hiyo ya micharazo. Unajua Masaki ujue gari zinajulikana.
Ndio.
Ndio maana gari ikipita tofauti unajua hii gari mbona sio hii.
Mbona kama mgeni huyu?
Alafu mbona imerudi tena? Watu wa calling calling. Oya wewe, hatuelewi kwa sababu mpaka gari zao wanazijua.
Kuna gari hatuielewi hapa. Ndio.
Sijui unanielewa? Sasa njia inayopita mimi Chagamba hata hujui mguu huu wa nani huu wa nani. Miguu hivi. Sijui unanielewa? Sasa wewe Chagamba wewe chochea.
Sawa basi.
Ankali kabisa wa damu watu wanaona, alafu mbona kama wanafanana, alafu wote kusini, watu wataunganisha doti ujue. Alafu wote kusini, na ukiangalia mara moja naye si mtu wa kipara, alafu mbishi mbishi. Na ngungu sisi ndo vile vile. Samje samje mbishi mbishi. Mbona kama inakuja hivi? Hiyo itakuwa lini ujue?
Wewe unaogopa kitofa cha Miraji.
Goma limebadilika, wachochea tu.
Miraji bwana, jana nilikuwa niko mitaa nyumbani pale. Nikasikia watu wanabishana nyuma ya nyumba hivi. Sasa wakati wanabishana, shida ilikuwa yani walikuwa kuna Makonde hapa, itabidi Makawila anisamee.
Ndio.
Yule mwenzake anamwambiaje? Wewe mwenyewe kuongea uwezi, sema Shashaman. Miraji mtafute Makonde mwambie aseme Shashaman. Akiweza.
Chachaman. Nishasikia hiyo kweli. Hiyo hujanipanga, hiyo hujanipanga.
Unasikia? Hiyo unasikia?
Hiyo kweli.
Waliniacha hoi.
Wanasema si chachamani. Sasa hiyo mimi nashindwa vipi?
Chachamani pale mbele.
Hiyo kweli hiyo.
Miraji jana goli 2-1 dhidi ya Pamba Jiji, mnaondoka na pointi 3.
Ndio. Ndio.
Kwa kifupi kanda ya Ziwa umeondoka na alama 6.
Bado tatu.
Ukiwa na kadi nyekundu.
Mbili.
Kila mechi unaondoka na kadi nyekundu, lakini bado pointi 3 zinapatikana.
Baya ubwela ule. Yeah.
Simba ya jana dhidi ya Pamba Jiji ambayo ulisisitiza sana.
Ndio.
Jamani mapambano.
Ndio.
Mapambano, afu Miraji watu wanasema kwani vile vita mpira unavyosema mapambano.
Unajua Chagamba ni tafsiri tu. Wana tafsiri tofauti lakini inabidi wanielewe.
Ndio.
Unajua unaweza ukanitafsiri hivi kumbe mimi namaanisha hivi.
Ndio.
Kwa hiyo nielewe, labda lugha ambayo unaotumia sio mzuri.
Ndio.
Ndio maana tafsiri nazo zinakuwa tofauti tofauti. Lakini nielewe. Mimi nazungumzia ni mapambano ya amani.
Ndio.
Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, ndio maana wachezaji wanapimwa afya. Maana yake pale kuna mapambano ya kushindana.
Kwa kushindana.
Sasa ule ushindani mimi ndo naita mapambano. Sasa kama familia wananitafsiri tofauti, labda uvunjifu wa amani, wanisamee kwa hilo.
Miraji, mimi katika kitu ambacho nataka tuzungumze dakika 90, lakini kila siku nakwambia katika winga ninayemkubali pale Simba ni nani?
Ndio. Aniseti.
Kwa nini unajua?
Una sababu zako za mpira.
Kwa sababu yule ni winga pekee ambaye hana mambo mengi, anafanya vitu vya msingi kama winga. Jana anakupeni goli la pili baada ya la kwanza papatu papatu linaitwa ile.
Chagamba papatu papatu vipi? Si tumetimiza majukumu.
Mtu kadaka imeachiwa.
Kipa katema, sasa si tufanyaje? Tusipige tena.
Umepiga kadaka tena akarudisha tena.
Tusipige tena. Kwa hiyo Chama litaka simame tu.
Yani papatu papatu.
Wewe Chagamba, wewe, Chagamba una manyangu nyangu wewe.
Mimi tena.
Kwa hiyo Chagamba hata lile Chagamba wewe ulitaka yeye Chama sitimize majukumu yake.
Wewe umeona goli la pili?
Chagamba, Chagamba, mimi nimekuambia sisi tunahitaji ushindi wowote.
Ndio.
Si ndio?
Kikubwa magoli ya kupeni ushindi.
Unapokutana na Pamba, unapokutana na Dodoma Jiji, unapokutana na Singida Black Star.
Ndio.
Hiyo michezo migumu, si ndio?
Ndio.
Chagamba funga goli lolote. Goli liwe Samjo ikija kati kati, goli likiwa Lali ikija kati kati. Sisi tunahitaji pointi 3.
Basi.
Basi Chagamba, si ndio? Lakini kwenye madhaifu si Chagamba tutaongea, si ndio?
Ndio.
Ukiangalia jana Chagamba, timu Chagamba inaridhisha kwa jinsi ilivyocheza jana.
Jana
Ndio kitu ambacho Chagamba sisi tulikiongea mechi na Kagera, si ndio?
Ndio, ndio.
Baada ya mchezo kuisha, Steve Barker akaenda kuongea kitu ambacho mimi nilichokiongea kabla mchezo wa jana.
Sawa sawa.
Magoli kaenda kukiongea kitu ambacho mimi nilikiongea kabla mchezo wa jana.
Ndio.
Mchezo wa kwanza Chagamba tunacheza na Kagera tumeshinda kweli.
Ndio.
Lakini nilikwambia Chagamba timu haina, umeona haina utimamu wa kimwili.
Yaani upambanaji wa kimwili.
Haina utimamu wa kimwili nilikwambia Chagamba. Na nikakwambia Chagamba kwa michezo ambayo Chagamba inakuja mbele yetu inahitaji mapambano, inahitaji utimamu wa kimwili Kwa sababu mchezo wa Kagera Chagamba kuna vitu viwili.
Ndio. ili kushinda mchezo. Ndio.
Cha kwanza uwanja umeuona unaridhisha, si ndio? Tofauti na CCM Kirumba, si ndio?
Ndio, ndio.
Cha pili Chagamba, umeona Kagera mara nyingi tukikutana nao Chagamba unakopo ni ufundi, umeona mapambano yanakuwepo, lakini Chagamba unapokutana na Pamba, Chagamba mapambano ni mengi kuliko ufundi.
Na mapambano ni mengi.
Sasa Chagamba ufundi unapokuwa mdogo, umeona mwili haupo utimamu. Wewe Chagamba mapambano unahitajika Chagamba we mengi, hiyo mechi unaenda kushinda vipi?
Au shindi.
Ndio kitu Chagamba mimi nilikuwa nakizungumzia toka mwanzo. Lakini Chagamba angalia jana. Chagamba, yani mimi mwenyewe Chagamba jana nimekaa hivi nikasema ya utimamu wa kimwili sasa hivi tupo 50%. Ili chama likifika 70% 80%. Chagamba kuna baadhi ya mechi watu watasema sisi tunanunua.
Ndio. Likifika asilimia sabini sabini.
Yaani ikifika 70% 80% kuna baadhi ya michezo Chagamba watasema Simba wananunua.
Kwa nini?
Kwa sababu Chagamba wale wachezaji watakuwa kama maroboti.
Maroboti.
Yaani Chagamba ukigonga, si ndio Chagamba wewe unaruka wewe.
Kama umegonga raba.
Kama yani Chagamba kama yani sijui niseme kama umegonga mwamba vile. Wa kaskazini. Sijui unanielewa? Sasa Chagamba jana angalia. Pamba Chagamba ukiangalia mechi ilivyoanza unaona kabisa wanahitaji goli la mapema.
Ndio.
Simba wanahitaji goli la mapema.
Ndio, mkamna pigana sasa.
Wanatumia mipira mirefu, umeona wanatumia pasi fupi, lakini Chagamba kwenye mapambano yote sisi tulikuwa tunawini.
Ndio.
Ukienda juu sisi tunawini. Chini sisi tunawini. Na ukija kuangalia Chagamba hata kwenye eneo la kiungo, mwangalia alivyokuwa anacheza Maema, mwangalia alivyokuwa anacheza Ibrahim Jaba.
Ndio.
Chagamba alikuwa anacheza kwa kusogeleana. Na ukija kuangalia Chagamba wanapeana majukumu.
Yaani hawaachani umbali mrefu.
Ibrahim Jaba akianza kushoto, Maema anaanza kulia. Ndio maana Chagamba ukija kumwangalia Lucien Deloke alikuwa anasogea, anakuja mpaka kwenye namba 6. Pale kati Chagamba alikuwa tunacheza takriban watu watatu. Timu naona Chagamba inasogeleana.
Ndio.
Timu Chagamba kwenye kunusa hatari kila mchezaji anaanza.
Ndio.
Mpanzu anaanza, Libasa anaanza, Anisete anaanza. Chama Chagamba anakuja mpaka chini. Kuna kipindi Chama alikuwa anazima namba 5 nikajua Kevin Yondani.
Ngoja ngoja. Miraji.
Eh?
Yaani kuna kitu sijaelewa. Yaani Chama na Kevin Yondani ni wapi na wapi?
Chagamba. Kwani wewe Chagamba hujaona block ya jana ya Chama ulijua nani?
Ile pale kwanza mimi nilijua.
Subiri, watu unanikatalia.
Nilijua Tule.
Ulijua Tule. Sasa zile block alikuwa anapiga Kevin Yondani zile block alikuwa anapiga Kevin Yondani.
Kuna muda nilijua Tule. Kuangalia hivi namba 17. We.
Hey, mimi kuna kipindi nikajua Chama Kevin Yondani. Chagamba ni majukumu na utimamu wa kimwili. Hayo mambo Chagamba huwezi ukafanya kama una utimamu wa kimwili.
Kweli kutoka kule kukimbizana na
Sasa angalia Chagamba ile Simba ambayo mimi nilikuwa nazungumzia. Simba inakufunga goli mbili inatengeneza nafasi ngapi?
Tatu.
Inatengeneza nafasi zaidi ya tatu. Ndio jana Chagamba sisi tumefunga goli mbili, lakini mpaka msemaji wangu Chagamba anaenda kuliongelea kama jamani, tunatakiwa vile vile kuna baadhi ya jukumu tutimize. Jukumu gani?
Kuwa wakatili.
Tunatakiwa kuwa wakatili kutumia nafasi, na hilo jambo litaenda kufanyiwa umeona kazi kwenye uwanja wa mazoezi.
Kazi kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio Chagamba kitu ambacho tulikuwa tunakiongea sisi.
Ndio.
Haiwezekani tunashinda goli mbili uwanja unaruhusu. Chagamba Kagera wanatuini kwenye mapambano. Chagamba Kagera wanatuini kuto kutengeneza nafasi nyingine. Lakini Pamba kwa ubishi wao jana wote Chagamba tumetengeneza nafasi kipindi tupo tumekamilika 11.
Ndio.
Tumetengeneza nafasi kipindi ambacho hatujakamilika tupo 10.
Mmepungua na kipindi ambacho wanahitaji goli vile vile.
Nafasi wanahitaji goli, sisi tunatengeneza nafasi.
Ndio.
Ushanielewa? Chagamba ni nini? Ni mapambano.
Ndio.
Unaona mchezaji anaingia Chagamba ni mapambano, mchezaji anayetoka Chagamba unaona ni mapambano.
Ndio. Ndio.
Chagamba tunahitaji goli la mapema. Goli la mapema linatoka wapi? Tuna force kati. Mwangalie Ibrahim Jaba. Umeona? Mwangalie Chilambo. Chagamba.
Ehe.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Nani hapa mnyonge tumpe haki?
Chilambo nampasua sana Chilambo.
Ndio.
Ehe. Namkumbusha majukumu yake kwa sababu unaweza ukanitafsiri tofauti, lakini Chagamba Chilambo kaenda kutuonesha jana kama mara moja.
Ndio.
Mimi ni mchezaji ambaye nahitaji muda, nahitaji nafasi, nahitaji mpira.
Ndio.
Yaani vitendo vyote hivi, vitu vyote vitatu mimi navihitaji mara moja, mnipe.
Anavihitaji. Miraji, kwa nini anahitaji vitatu? Mbona vingi?
Eh? Anahitaji muda kwa sababu ni mchezaji ambaye Chagamba sehemu alipotoka alikuwa hachezi.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo lazima umpe muda akupe kile kitu ambacho Umeona alipotoka mpaka Azam wakamsajili.
Ndio. Ndio.
Maana yake alipotoka kule Ruvu, Chilambo alikuwa anacheza mpaka anaingia Azam, ndio.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo muda huyo, hilo swala la muda.
Ndio.
Swala la nafasi ni lile unaponipa muda unipe na nafasi. Jana tumemwona Chilambo.
Ndio.
Ukinipa nafasi basi unipe na mpira.
Ndio.
Tumemwona jana Chilambo.
Ndio.
Chilambo jana anamruhusu Libasse.
Kwa tembea huko.
Umeona? Anampa mpira mrefu unafika, anampa mpira mfupi unafika. Chilambo Chagamba anaenda kuongezeka kama namba 10, timu ina utimamu wa kimwili. Chilambo anaenda kuonesha na mimi mwenyewe utimamu wa kimwili nao.
Nao.
Chagamba ndio kitu ambacho sisi tunachokiongea, si ndio?
Ndio.
Chilambo, umeona sisi tulikukataa kwa sababu sehemu uliokuwa unatoka ulikuwa uchezi, si ndio? Haya Chilambo, unaenda kutupa kipi au unaenda kutuaminisha kipi? Chilambo jana anaenda kutuaminisha. Kikubwa Chagamba sisi tunaenda kumwombea dua awe na mwendelezo mzuri kama ule wa jana.
Lakini Miraji. Sawa Miraji. Tuanze na goli la kwanza. Libasse anapiga kona ile gongana gongana ile. Uliona ile?
Chagamba gongana gongana nini? Ile sio kona, ile ni faulo, mpira kutenga.
Si ndio kutafuta goli? Au ulikuwa kutenga?
Awe Chagamba wewe, wewe una kisununu wewe.
Ulikuwa kwenye haki.
Yaani hata matukio ya juu mshikaji wangu. Wewe una kisununu sana wewe.
Ile ilikuwa kona.
Kona ilikuwa.
Sasa
Sio kona.
kona niuza. Huyu ananiuza huyu.
Sio kona.
Twende Miraji.
Ni faulo ile.
Ikapigwa.
Ni faulo.
Ndio, Libasse akapiga.
Kaenda kupiga mwenyewe Libasse. Unajua sasa hivi Chama kuna kitu fulani hivi, umeona kuna kitu fulani hivi Chama kakiona kwa Libasse. Ndio maana mpira wote wa kutenga anaambia Libasse nenda kapige, mimi nataka kwenda kufunga.
Anamwachia. Mimi nataka nikafunge kule.
Na kweli Chama pale kaenda kumwachia Libasse, akamwambia lete vile vile kama unavyofanyaga kwenye uwanja wa mazoezi.
Yani ndo alivyomwambia pale.
Ule mpira ulikata kona vile. Ulikata kona yani. Kama boti ya Azam inakata kona Nungwi pale, chuma ilipigwa hivi.
Ngoja kwanza. Yaani huu mpira uliokata kona uliuona peke yako au na sisi?
Sasa wewe kama Chagamba faulo hujaiona pale unaenda kusema kona. Uwe mpira kwenye kukatika hivyo umeuona wapi?
Mimi sifai kuwa refa eh.
Ah, wewe haufai Miyayusho.
Sawa Miraji.
Tukio ulijui. Sasa unanikatalia wewe, unanikatalia mimi nini?
Sawa.
Wewe tukio wenyewe ulijui.
Ndio yaani Miraji mtu wa mguu wa kushoto apige hivi afikate kona ya hivi.
Ile ilikuwa ni faulo. Chagamba. Sikapiga rabona ile.
Miraji, Rabona inatakiwa iende hivi kwa mguu wa kushoto.
Sasa akapiga hivi.
Wewe unasema imepiga hivi. Mguu wa kushoto.
Chagamba rabona unapiga mguu wote.
Hiyo ni outer.
Wewe Chagamba kweli wewe unaonekana wewe Chagamba wewe mpira ulikuwa unacheza gorofani wewe.
Ngoja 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 ngoja. Miraji.
Wewe mpira ulikuwa unacheza gorofani.
Kuna kevu mbili.
Mimi nakwambia gorofani unajua mpira ukiucheza hutakiwi kuwa chini, muda wote ucheze juu hivi.
Ngoja sasa nikueleweshe.
Di, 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 si gorofani. Wewe mpira umecheza gorofani Chagamba, mimi nakwambia ukweli.
Pia unacheza huko unaogopa kudondoka.
Baba.
Umeona?
Unacheza huko unaogopa kudondoka kwa golofani.
Huu sio wale wale. Wale wale.
Wewe mpira umecheza gorofani Chagamba.
Miraji twende sasa.
Ndio maana unajua rabona inapigwa, unapigwa upande mmoja, rabona inapigwa pande zote.
Ngoja Miraji.
Utaalamu tu.
Kwanza hapo umenichanganya.
Yule mwamba akaipiga rabona.
Kwanza umenichanganya. Rabona. Rabona ipi? Ah wewe hii sasa. Hapa ndo ile Rabona ile. Wewe ulikuwa unamaanisha kevu.
Kumbe ile nini?
Amepiga kevu. Ile sio Rabona.
Kevu ile.
Nimewapata eh. Nimewakamata ile kevu.
Ile kevu Familia amenielewa.
Sasa kevu ziko mbili. Kevu ambayo inaenda kwenye mguu wa mchezaji ndio hiyo ambayo wanaitaga Roiko. Alafu kuna ile Travela ambayo alikuwa anapiga nani ule? Quaresma.
Ndio.
Ile ambayo unapigia kwenye kibao ile.
Ndio ile alipiga sasa Libasse. Hiyo hapo hiyo. Travela hiyo nimeipenda hiyo. Hiyo ya pili hiyo ndio aliyopiga Libasse hiyo ya pili. Umeitaja vizuri hapo umenifurahisha.
Wow.
Sijui unaelewa Chagamba.
Sawa.
Chama anaenda kufanya utulivu wake Chagamba.
Ndio.
Anaweka kuja kuangalia kipapamba Chagamba na uzoefu mkubwa akauachia tena.
Akauachia tena. Watu
Ule mpira Chagamba kipindi unarudi mara ya pili Chama na usukumiza yule mwamba, ule mpira Chagamba ulikuwa hujajaa mkononi. Ule mpira ulimgonga kwenye viganja vya mikono huku nyuma huku.
Ndio. Ukatoka tena.
Ukarudi tena. Sasa kipindi anataka kuushika tena, ushampita.
Umo.
Humo ndani, tondoke.
Bwana we. Pamba wakapanic.
Wakajuaje sisi tutakaa nyuma? Chagamba, Chagamba.
Ndio kwanza kama goli lilifutwa hivi.
Chagamba ile timu ikija kufika utimamu wa kimwili 70%, Chagamba atasema Simba nanunua.
Watu watatafutana.
Chagamba tuliwapelekea moto.
Pamba akaanza kupishana.
Ilifika hatua kocha Pamba kana hesabu wachezaji wake labda hapo 9. Hebu choeni moja, mbona mpo 11?
Kwani kinaendelea nini modani?
Chagamba tulishambulia.
Ndio.
Chagamba ukimwangalia ni seti utimamu wa kimwili, ukimwangalia Libasse utimamu wa kimwili, ukimwangalia Chama pakati, ukimwangalia Ibrahim Jaba Chagamba.
Ndio.
Yaani Chagamba unaweza kusema Chagamba chemba inapitisha maji. Yule mwamba anakupa mpira kwa muda sahihi Chagamba.
Afu maeneo unaweka kwenye njia hivi.
Chagamba angalia lile goli la pili lile. Goli la pili alianza kutengeneza Libasse. Libasse anapiga pasi ya ndani.
Ndio.
Umeona anapiga kwa Ibrahim Jaba pasi ya ndani.
Ibrahim Jaba akairudisha tena.
Ibrahim Jaba kwanza Chagamba alipiga kwanza. Umeona ule mpira aliupiga alitaka kufunga yeye. Ule mpira ukaenda ukazuiwa. Ule mpira ulivyofanywa block Chagamba, ukarudi kwenye himaya Ibrahim Jaba.
Ukarudi.
Ulivyorudi kwenye himaya Ibrahim Jaba ikaja kwa mwenyewe.
Libase. Libase utulivu alivyoufanya Chagamba, aliangalia ni mtu wa mwisho ni nani. Na yule mtu wa mwisho, Na ule mtu wa mwisho Chagamba ule mpira aliupiga kipindi hiko, Aniseti ndo anakuja.
Hakumpigia huyu wa kwanza, alimpigia wa mwisho.
Akaona kipindi Aniseti anakuja kwa ile miguu na huu mpira jinsi unavyokwenda ule anakutana nayo.
Wanakutana.
Sasa kamwangalie kitu alichokifanya Mpanzu.
Alifanya nini?
Wewe bado bwana mdogo, wewe Chagamba mpira si unaangalia kwa mawagawaga.
Mpanzu. Mpanzu.
Usiangalie mpira kwa mawagawaga. Nenda kalikague lile goli afu kuna kitu alikifanya Mpanzu. Chagamba mimi nimekwambia mpira umecheza gorofani.
Mpanzu alifanya nini?
Mchezaji mzuri ni yule wa kwanza Chagamba anajua position yake ni ipi. Kabla hujampa mpira. Yaani yule alikuwa mpira anajua mpira anapeleka pale. Yule Chagamba siokuwa na mpira anajua mimi nikae hapa mpira utakuja hapa. Ndio goli lile la Simba lilifanyika vile. Libasa anajua mpira mimi naenda kuweka pale. Mpanzu anajua mimi nikikaa hapa huu mpira utafika kwa yule mlengwa.
Anayetakiwa kupelekewa.
Aya, anatakiwa kupelekewa. Alichokifanya Mpanzu alianza kuruka. Beki wa Pamba alikuwa nyuma akaona Mpanzu ndio anaenda kupiga heda.
Akaruka naye.
Subiri niruke naye.
Kumbe kuna mtu kashajiandaa.
Aniseti awe free. Chagamba hesabu hizo mdogo wangu wewe bado.
Hiyo mathematics.
Yaani wewe hesabu zako acheze Yanga tu ndio unaelewa, acha mambo yako.
Zungumza.
Kwa nini sasa acheze Yanga ndo anazielewa hesabu zao?
Wewe goli afunge Shashamani huyu.
Swali.
Goli afunge Shashamani. Utasikia Shashamani. Shashamani. Wewe kwa siku Shashamani utakuja kutaja kama Makonde wewe. Shashamani wewe subiri.
Sawa Miraji, eh?
Hao jomba zake hao.
Umeona?
Wajomba zangu.
Wajomba zake.
Wajomba zangu.
Anazingua wewe.
Miraji, sasa lile goli la pili lile ndio goli ambalo mimi binafsi nimelikubali, achana lile la kwanza lile.
Na Chagamba lazima ulikubali kwa sababu lile goli lile goli Chagamba lilikuwa lina mahesabu mengi sana.
Alafu kita kimedundishwa chini kile.
Hesabu ya kwanza kwa Libase, hesabu ya pili kwa Mpanzu, hesabu ya tatu kwa Aniseti.
Ndio.
Kwanza Chagamba samani kidogo.
Umeona?
Unajua lile goli la pili la Simba lile kabla hawajafunga zilipigwa pasi nyingi sana pale.
Ziligonga gongwa eh?
Ziligongwa nyingi sana, nyingi sana.
Zilitafutwa, zikapigwa zikapigwa zikapigwa, alafu ikarudishwa eh.
Yaani niliangalia mimi mwenyewe nililipenda lile goli sana.
Wewe ulipenda. So umeona?
Nilipenda sana.
Sio peke yangu, hadi mwanao
Chagamba, Chagamba.
Zilipigwa pasi nyingi, pasi kama 10 hivi
ndio.
Chagamba.
mpaka linakuja kufungwa lile goli.
Chagamba.
Umesikia mambo haya?
Unajua Chagamba huyo mzee wa Jangwani ujue, lakini Chagamba mpira kauona ujue.
Ndio najua kakubali goli.
Ndio kitu cha Chagamba ni kitu ambacho mimi ninachokiongea.
Eh. Ndio.
Utimamu wa kimwili, timu inacheza vizuri.
Ndio.
Timu ikicheza vibaya Chagamba tunakubali matokeo, lakini Chagamba tunatakiwa tuwakumbushe, si ndio?
Sawa Miraji. Twende.
Tunatoa pongezi Chagamba kwa benchi la ufundi, kwa viongozi wa Simba, kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu Chagamba wamejitoa. Tunaona mapambano ya nje ya uwanja, mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba wamepambana. Ndani ya uwanja wachezaji wanapambana, benchi la ufundi linapambana. Chagamba lazima tuwape pongezi.
Miraji.
Sasa Chagamba tunatoa pongezi na vile vile Chagamba tunapokosoa wanatakiwa vile vile wakubali.
Sawa Miraji, twende moja kwa moja kwenye kadi nyekundu ya Ibrahim Jaba. Kwanza, ni kadi halali ama si halali? Mimi nilivyoona, acha nikae kimya.
Unajua Chagamba, sisi tulipopata goli la pili, tunatafuta goli la tatu tumalize mchezo.
Eh. Ndio. Ndio.
Chagamba tulikuwa tuna ubora sana kwa kila maeneo.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza Pamba tuliwakamata kati.
Ndio.
Maana yake Chagamba sisi kati kupo tunacheza takriban watu wanne.
Ndio.
Maema anakufia pale kati, Ibrahim Jaba anakufia pale kati, Lucien Deloki anasogea pale kati, Chama anasogea pale kati.
Chama anarudi pale pale. Ndio.
Ukimwacha Libaso, ukimwacha Aniseti. Umeona wote Chagamba analeta usaidizi.
Ndio.
Pamba tukaenda kwa wakati. Baada ya kuwafunga goli la pili Chama, Pamba ameona kabisa hii mechi imeisha.
Ndio.
Cha kufanya lazima tuwapandishe hasira. Maona wao wapo kwenye tempa na sisi wanataka kutuingiza kwenye tempa. Sasa Chagamba pale kwa ukubwa wa klabu, maona kwa ukubwa wa uchezaji, kwa ukubwa Chagamba maamuzi ya mchezaji mmoja mmoja. Pale Chagamba nyinyi ndio mmeenda kuwaonesha Pamba sisi ni watu wa aina gani.
Ndio.
Shasoma.
Ndio.
Maana yake nyinyi mmeenda kuwalazimisha sasa Chagamba wazidi kufanya makosa. Kwa sababu akizidi kufanya makosa mnaweza mkapata faida nyingi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mkapata faida za kadi, mkapata faida ya mipira ya kufa, maana yake faulo za karibu, na vile vile mnapata faida Chagamba hata utimamu wa uchezaji wao Pamba hawawezi tena kucheza kwenye mifumo, wanacheza kwenye tempa na butua butua.
Mipira ya kufa. Hawezi, ndio.
Dakika zinakwenda mnapata faida. Lakini Chagamba angalia kitu tulichoenda kukifanya sisi. Angalia kitu Chagamba alichoenda kufanya Ibrahim Jaba.
Ndio.
Chagamba ile faida ilikuwepo kwetu sisi. Ibrahim Jaba akaenda kufanya maamuzi Chagamba sio yake. Yale ni maamuzi ya refa, kwa sababu refa ndo anatakiwa kahukumu.
Soma.
Tukio sikaliona, yeye kaenda kuhukumu yeye.
Ngoja kwanza. Ah, yani baada ya kuchezewa yeye.
Yeye ndo kaenda kuhukumu, refa ndo alitakiwa hukumu kutokana na ile faulo.
Ndio.
Aidha atoe kadi au amuonye mchezaji asitoe kadi.
Ndio.
Na vile vile sisi tungepata faida ule mpira wa kutenga, lolote linaweza kutokea Chagamba, si ndio?
Ndio.
Chagamba Pamba ashapaniki, nyinyi ni wakubwa, ni wachezaji wakubwa wazoefu. Lakini Ibrahim Jaba anaenda juu Chagamba. Sawa anakerwa, tunakubali ni mchezo wa mpira, ile mambo ni yapo. Chagamba kaenda kufungua. Ile ni hatari Chagamba. Kwa afya mwenzako, ile ni hatari.
No, ni hatari. Ndio.
Wachezaji inabidi Chagamba wapendane, walindane.
Walindane wao kwa wao.
Sijui unanielewa Chagamba. Soka letu la Afrika lenyewe tunalijua.
Mtu anaweza kalala hapa miaka miwili.
Ibrahim Jaba anaenda kufungua Chagamba. Ile ni moja kwa moja Chagamba ni kadi nyekundu.
Ndio.
Kwa sababu ile tukio refa kaliona. Wewe unaweza kujiuliza Chagamba kwenye video support kaenda kufanya nini?
Kata niliona hivi.
Wakati tukio Chagamba kaliona hivi.
Alienda kujiridhisha sasa.
Hapana Chagamba sante tu.
Sababu ule ni umeme.
Chagamba isingekuwa ile video support. Ile Chagamba ile tunaondoka ile.
Kwa manyamunyamu yale.
Ile inaondoka ile.
Ile tunaondoka pale na mpanjano.
Kwa hiyo Miraji ile halali. Ile halali.
Halali, halali. Ibrahim Jaba Chagamba anaenda kutukosti. Timu Chagamba inatoka sasa kwenye malengo sasa Chagamba. Maona timu inashuka idadi ya wachezaji.
Inashuka idadi ya wachezaji. Ndio.
Anaenda kutoa majukumu mengine Chagamba ni makubwa sana kwa wachezaji wenzake.
Mmoja achukue nafasi za watu wawili.
Mmoja achukue nafasi za watu wawili ndio kitu ambacho kilichomsababisha Maema kupata maumivu ya misuli Chagamba ujue. Ni majukumu mawili, lazima akave maeneo makubwa Chagamba, na hata kuja kuangalia kabla ile tukio Maema kupata, angalia alikopo wapi.
Anataka kukava eneo kubwa.
Alikuwa juu afu akashuka chini. Maona akashuka chini akaenda juu, ndio huko huko chuma ikamkuta. Yaani Chagamba ndani ya dakika 5 Maema anaenda kufanya Chagamba mikimbio zaidi ya 30 kwenye eneo moja. Ibrahim Jaba Chagamba anaenda kutukosti. Lakini Chagamba baada ya ile kadi, umeona kuna vitendo takriban viwili alifanya Ibrahim Jaba pale pale, mimi nilimsamehe.
Kama kipi?
Pale pale nilimsamehe.
Kama kipi?
Cha kwanza Chagamba alijuta kwa kitendo alichokifanya. Kama tayari wazangu nishaanza kuwapa mzigo. Tayari mimi Chagamba hii mechi hii mimi naenda kuikosti tena klabu. Naenda kukosti malengo ya pointi 3.
Ndio, ndio. Ndio.
Chagamba anajuta, mimi ndo mchezaji Chagamba namuhitaji yule. Umeona? Anatoka
Kwamba unafanya kitu ambacho wewe mwenyewe unaona kama sio sahihi.
tunajua damu imechemka, tunajua matukio kama yale yapo, wachezaji wakubwa wanafanya, lakini baada ya kufanya ile tukio Chagamba unaenda kutuonesha nini? Cha kwanza Ibrahim Jaba anaenda kutuonesha kama yeye amejuta. Cha pili Chagamba, umeona anakaribia Chagamba kuingia vyumbani, anaenda kutuomba msamaha sisi mashabiki. Alituomba msamaha.
Kumbe aliomba.
Aliomba, wanangu mnisamee, tukamwambia baba tukudai.
Ndio.
Hatukudai.
Ndio.
Tunajua ila ukifanya tukio lingine tena kwa makusudi unachukua umeme, baba hilo sisi tutalikumbushia.
Miraji
Itakuwa tabia yako. Kwa hiyo Chagamba ukija kuangalia kwa tukio alilofanya Ibrahim Jaba ni tukio la kishamba, lakini tumemsamehe kwa sababu kajuta na kaomba msamaha.
Miraji Semfuko anaingizwa kwa ajili ya kukava eneo ambalo tayari.
Ndio.
Sasa changamoto ikaja kwamba akaenda kusababisha penalty pale. Uliona ile?
Chagamba kabla Semfuko hajaingia, si ndio? Kipindi cha pili Chagamba si tumerudi, si ndio? Chagamba ukiangalia kipindi cha pili si tulivyorudi Chagamba, unaweza ukasema Simba hawapo pungufu. Umeona, kwa sababu unajua tulivyochukua ile kadi nyekundu, si ndio?
Walikuwa wanacheza ni kama bado wako 11.
Pale Chagamba gemu kwenda half time bado kupo dakika kama 7. Pamba alikuwa anahitaji goli la mapema. Maana yake Pamba alikuwa anahitaji,
Hiyo ilikuwa kabla ya kadi nyekundu.
sikiliza, tulivyochukua kadi nyekundu, Pamba alileta utulivu. Unajua Pamba tulivyomfunga goli la pili, Pamba alikuwa anatukuta sana. Alikuwa anatupandisha hasira sana mpaka Ibrahim Jaba akaenda kufanya ile tukio.
Ndio.
Baada ya ile tukio Pamba akaacha ile michezo yake, akatulia sasa, akanacheza sasa kimfumo, akanahitaji faida kupitia lile pengo la Ibrahim Jaba.
Akaona sana anaweza kapata naye goli. Baada ndio.
Yaani maana yake alikuwa anataka kwenda half time hiyo 2-1.
Ndio.
Maana yake apate faida golini kupitia faida nani ya Ibrahim Jaba, kwa sababu wao si faida.
Moja. Kwani Miraji kadi nyekundu ilikuwa kipindi cha kwanza au cha pili?
Cha kwanza bwana Chagamba.
Ilikuwa cha kwanza kumbe.
Wewe Chagamba matukio hauwezi ukayaona kwa sababu Chagamba wewe ushabiki umekuzidi.
Wewe na utasemaje?
Tatizo lako unacheza gorofani.
Huyu naye wale wale huyu.
Hayo matukio hauwezi ukayaona, ushabiki umekuzidi.
Ndio.
Chagamba punguza viashiria, vitakuja kukukosti mdogo wangu.
Au nile mkate kwa.
Kule unasema kona, faulo ya karibu unasema kona.
Au mimi ile TV imegeuka.
Ibrahim Jaba kadi nyekundu kipindi cha kwanza unasema cha pili.
Nimekumbuka vizuri sasa hivi. Kilikuwa cha kwanza, zikaongezwa dakika 4.
Chagamba punguza, punguza mdogo wangu.
Nimekumbuka.
Chanaelewa?
Ndio.
Pamba anahitaji faida. Kipindi cha kwanza waende 2-1, Pamba akafanya utulivu sana Chagamba.
Ndio. Ndio.
Kipindi hiko Maema hajui nini afanye. Umeona, apandishe timu au azuie timu. Lucien Deroke ajui aende namba 6 au atulie pale pale namba 4 namba 5.
Ndio, ndio.
Haelewi. Pamba kanahitaji faida.
Ndio.
Kama unakumbuka Chagamba zile dakika 5 zilikuwa mzito sana Chagamba.
Zilikuwa nzito. Natamani kumsikilize kocha muda huo.
Lakini Chagamba tukafanya utulivu, tukarudi Chagamba kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, tukapata mawaidha ya kocha. Chagamba tulivyorudi unaweza kusema Simba kaongeza mchezaji mwingine.
Na pale mwenyewe nianza kuhesabu.
Unaelewa? Chagamba Maema alienda kupewa majukumu mawili. Jukumu la kwanza anahakikisha Chagamba timu haitoki kwenye shepu yake. Timu inacheza kwa staili ile ile. Inashambulia pembeni, inashambulia kati. Timu inatengeneza nafasi. Cha pili anahakikisha Chagamba Lucien Deroki na Tuli wanapata usalama.
Ndio.
Maana yake hatari aanze kuruhusu yeye. Maema anafanya hivyo vitu vyote kwa wakati.
Ndio.
Na ukitaka kuamini Chagamba na kukumbusha tukio moja. Umeona ile tukio la Maema Chagamba ile misuli kumkamata, si ndio?
Alipopata ile msuli ndio.
Maema kwanza Chagamba pale alienda kukaba.
Ndio.
Alikuja chini uje kukaba kama unakumbuka. Umeona, na alikaba kwa utulivu kutokea pembeni.
Akapeleka mali.
Sasa akapeleka mali na yeye mwenyewe anatakiwa aongezeke.
Umeona? Sasa kipindi anaongezeka Chagamba tumeshambulia, mpira Chagamba umeenda pembeni, Maema atakwenda kuuchukua. Tupo kwa mpinzani, misuli kamkamata. Mpira umepotea kwake pale.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Pamba anatushambulia Chagamba.
Wako nne, mmoja yuko nyuma, mmoja anakuja nyuma, wawili.
Wako wanne, watano anakuja. Chagamba si tupo wawili.
Nikasema hili goli hili. Nilikuwa naona goli ile.
Kuna Tule, kuna Chama. Angalia ile spidi aliyotoka nao Chama. Chagamba leo timamu wa kimwili ujue.
Mimi nimekuja kujua ni Chama baada ya kuokoa.
Chama Chagamba anaenda kupiga block, unaweza kusema Kevin Onda ni ndani ya boksi.
Hapo hata mimi sikujua kama ni Chama kusema kweli.
Mimi nimekuja kujua Chama baada ya kuokoa akageuka.
Yaani sikujua. Mimi nikasema hili goli, wewe watu wanne kwa wawili.
Na mmoja anakuja nyuma huku, watano.
Ni Pamba tatizo lao sio ni nini?
Alafu baada ya kukosa pale, yule mtu wa tatu wakati anakuja alina machini alipiga ardhi pa.
Chagamba, Chagamba, Chagamba. Chagamba leo tukio Chagamba lazima umsifu Chama kwa sababu yule aliyokuwa na mpira Chagamba cha kwanza alipunguza gepu vizuri.
Ndio.
Umeona? Alafu cha pili wale wachezaji walioomba Chagamba walifanya kitu kizuri, maanake walitanua vizuri, walijipanga vizuri, si ndio?
Yaani walimpa nafasi tofauti kwamba unaweza ukanipa mimi au ukampa yule.
Chama ni akili nyingi kwa sababu yeye mwenyewe Chama matukio kama yale kashayafanya.
Ndio. Yeye mwenyewe anashambulia sana yani.
Yeye mwenyewe anashambulia sana, anajua mtu akiwa eneo hili mpira anaupeleka wapi. Ndio maana Chama ule mpira kawini.
Anampeleka wapi?
Mimi nakwambia ukweli Chagamba, ule mpira Chagamba singekuwepo Chama, angekuwepo Lucien Deroke au Tulwe, lile goli.
Kwa sababu wale hawajui movement zile.
Wewe kwa Chama kwa sababu anashambulia. Yaani Chagamba sawa sawa mwizi mwambie alinde mali yako. Anajua muda gani wa kulala, muda gani sio wa kulala, kwa sababu yeye mwenyewe si mwizi anajua.
Anajua hii ndio mida ya wizi. Hii ndio mida wanangu wanafanya kazi. Kwa hiyo Miraji, turudi.
Ndio Chama. Chama Chagamba ile block kaenda kupiga kwa sababu yeye mwenyewe matukio anayajua kushambulia.
Miraji, twende.
Ndio maana Chama kaenda kupiga block Chagamba, yani sio ya kubahatisha ile hili. Alijua mali inakuja hapa.
Mimi nilijua yule Tule.
Sasa Chagamba ile ndio utimamu wa kimwili, si ndio?
Ndio, kwanza kukimbia ile speed yote.
Sasa Maema Chagamba alivyoondoka, bwa mdogo kaenda kuingizwa kwenye mchezo wa pressure.
Ndio Semfuko.
Semfuko. Na kipindi anaingizwa Chagamba anaenda kupewa majukumu kama ya Maema. Na kipindi hiko mchezaji hana mfululizo Chagamba wa kucheza.
Mawili yale yale wa kucheza.
Chanelewa?
Ndio.
Anaenda kupewa majukumu ahakikishe Chagamba timu aipeleke juu, umeona, afu timu airudishe chini.
Mawili. Unatakiwa upeleke tena na ubaki unakaba.
Timu aipeleke juu kwenye kushambulia, timu airudishe chini kwenye kukaba. Ushanelewa? Sasa bwa mdogo alichokifanya yeye Chagamba, akaona nakwambiaje, bora lawama kuliko fedhea.
Mimi kwenda huko juu ataenda mwingine huko.
Mimi siendi mbele, mimi nazuia.
Na kufana hii, na kufana hii huko. Pale sasa.
Kachukua eneo lake Semfuko.
Akakata zake bustani kile.
Akipokea mali anamwangalia, yaani sasa tumepita baba hiyo.
Hii hapo.
Hapo kama anaenda hapo anasimama anasikiliza.
Nimkalikuta huko.
Kaona hapana. Lakini Chagamba unamuelewa.
Muelewa.
Unamuelewa mechi ishakuwa ngumu, mechi ishakuwa na pressure.
Ngumu.
Kwa hiyo majukumu anayopewa Semfuko ni majukumu makubwa.
Makubwa.
Anaenda kupewa majukumu mawili kwa wakati mmoja, akabidi achague jukumu moja.
Mmoja.
Ukija kuangalia Chagamba lile tukio ambalo alolifanya Semfuko, Pamba akapata faida ya penati. Chagamba ni tukio ambalo la kawaida, ni mchezaji ambaye unaweza kwenda kumkumbusha tu kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio.
Kwa sababu Pamba walikuja, si ndio? Yule aliyochezea faulu kwanza, Chagamba alikupoka shaka tatamaka, aligeukia goli lake.
Ndio.
Kwa hiyo alichotakiwa kukifanya yeye ile tukio alishafanya Lucien Deloki jana ile ile kipindi Pamba na 2-1, si ndio?
Ndio, ndio.
Wameingia ndani, Lucien Deloki akanakaba kushoto na kaba kulia, kwa sababu tayari anaangalia goli lake. Ndio alikuwa anachotakiwa afanye Semfuko, yani ambuguze, kama unaenda kulia mimi naenda kulia, unakuja kushoto naenda kushoto.
Ili usipite.
Sasa yule mwamba alivyodeshi tu Semfuko akaona hapana, hapa hapa.
Nichukue, akakuta mguu.
Kaenda kukanyaga. Na ukija kuangalia ile tukio Chagamba, refa huwezi ukamlaumu. Unajua ile ilipo 50 kwa 50.
Ndio, ndio.
50 unaweza kusema yule kanidanganya, umeona 50 unasema
Hii itakuwa yenyewe hiyo.
ule mpira kaugusa, kanidanganya au kama hajanidanganya, Semfuko mpira kaugusa. Lakini Chagamba ndio hivyo kitu ambacho tunachokiongea video support, si ndio? Kuna baadhi ya matukio inasaidia kwenda kuicheki, ni kweli ni penalti ya halali, wala haina ukakasi.
Ndio. Sawa Miraji, baada ya hapo akaingia Ibrahim Doumbia. Teka la boli. Ibrahim Doumbia nambari 29 mgongoni.
Atoka Elie Mpanzu Kibisawala.
Elie Mpanzu kwanza kuna uchoyo mmoja aliufanya, alienda mpaka golini.
Chagamba kawaida kwa seka wa mwisho kawaida, kuna kipindi Chagamba lazima uamini mimi nafanya.
Akapiga mwenyewe. Inabidi uwe mchoyo mchoyo.
Yaani unajua Chagamba seka wa mwisho kuna matukio lazima uamini mimi nafanya.
Katika tukio alifurahisha Doumbia.
Chasoma. Kwa hiyo Elie Mpanzu jana alikuwa na kiwango bora sana Chagamba.
Ndio.
Anakuja chini, anawakimbiza, anawapeleka juu, anawakimbiza, si ndio? Ila ni mazingira ambayo kupata nafasi ya wazi hakubahatika. Na hata ile ambayo unaizungumzia wewe sio nafasi ya wazi. Umeona, ila kuna watu ndio walikuwa wazi, lakini aliamini inawezekana.
Angewapa ile. Basi alivyoingia Doumbia, mimi kuna tukio moja nimelipenda binafsi.
Lipi?
Alipiga kanzu wachezaji wawili wa Pamba ila hajaikuta mbele. Akamwambia
Chagamba. Chagamba. Subiri, subiri Chagamba kidogo tumzungumzie Doumbia.
Doumbia namba 29 mgongoni.
Unajua Chagamba kwenye mchezo wa mpira wapo wachezaji ambao Chagamba ni wa kawaida sana, lakini dunia umeona iliamini kama wale wachezaji sio wa kawaida.
Ndio. Kama nani?
Moses.
Moses nani?
Moses alikuwa anacheza Chelsea Nigeria.
Yule mwenye rasta rasta hivi.
Yule Chelsea walimsajili. Kipindi wanamsajili Chagamba akaona kabisa huyu ni mchezaji wa kawaida.
Ndio.
Tulikurupuka.
Umeona?
Walikurupuka tu.
Wakamtoa kwa mkopo.
Ndio.
Umeona walivyomtoa kwa mkopo akarudi Chelsea pre-season. Wakamwona kawaida, wakamtoa tena kwa mkopo.
Wakamtoa tena.
Mpaka anakuja Conte anasema nileteni yule mchezaji. Umeona? Kwenye mafanikio ya Conte pale Chelsea, yule mwamba yaani Chagamba yule mwamba ana mchango mkubwa sana.
Anatolewa tolewa kwa mkopo. Moses.
Moses.
Ehe.
Chagamba alikuwa na faida mbili mpaka tatu.
Ehe.
Yaani unavyomwona anavyocheza Max Nzengeli, Moses ndo alikuwa vile vile Chagamba. Anaisaidia timu kwenye kucheza, anaisaidia timu kwenye kukaba.
Kwenye kukaba.
Na vile vile Chagamba yeye mwenyewe alikuwa anafunga kama Max. Anafunga, anakaba, anacheza. Ndo alikuwa Moses. Si unanielewa?
Ndio.
Lakini Chagamba kipindi Chelsea wanamtoa kwa mkopo, dunia ilikubali.
Kwamba huyu tena hastahili kucheza.
Yule ni mchezaji wa kawaida, lakini kipindi cha Conte dunia hiyo hiyo ilikataa, yule sio mchezaji wa kawaida, yule ni mchezaji mzuri.
Anahitajika huyu.
Usajili wa Anderson unaukumbuka?
Ndio.
Anaingia Liverpool.
Ndio.
Amemsajili Anderson kwanza alifutwa kazi.
Akaambia wewe ndio unatuletea mchezaji huyu.
Unatuletea mchezaji rafiki yangu tofauti na daraja letu, alifutwa kazi.
Akaambia wewe nenda kwenu.
Hebu nenda kwenu. Lakini Anderson alikuwa nani pale?
Ndio kapteni mwenye mafanikio zaidi Liverpool.
Ndio mafanikio makubwa kuliko Steve Gerrard.
Ndio.
Kuliko Steve Gerrard Anderson.
Ndio.
Kwa hiyo
Ngoja mimi unaelekea wapi kwanza? Sijaelewa.
ndo naenda kwa Doumbia.
Ah, sawa.
Yaani hiyo mifano yote hiyo Chagamba na mtetea mwanangu Doumbia tu.
Tunaenda kwa Doumbia.
Doumbia mwanangu nipike nguo. Doumbia anadai nyekundu nyekundu tano huyu. Kama hujafunga goli 15, oa Doumbia unalipa.
Kweli. Hela zako unazitaka.
Namuomba magoli kanikutanishe na Doumbia.
Unazitaka.
Hata kama lugha gongana, nitakwambia baba tano na kutolea moja, hizi tano nadaiwa nilikutetea.
Unadaiwa. Twende Miraji.
Unaelewa Chagamba?
Ndio.
Doumbia sasa hivi Chagamba kwa kitu ambacho anachokifanya dunia ishajua kabisa yule ni mchezaji wa kawaida.
Ni kweli.
Ni mchezaji ambaye hastahili kuchezea Simba. Hana daraja la Simba. Chagamba naweza nikawakubalia na vile vile huyo lazima mwanangu.
Huyu hapa anasema kabisa. Yaani anafikiria.
Huyo mwanangu kabisa. Jana alipokosa lile goli alinitumia message akasema da mara moja Doumbia. Doumbia kila ukimbeba na kuweka uchi, nikasema la mimi nawaza buku 50 ya Chagamba.
Wenzetu Miraji, eh?
Ushadaelewa Chagamba?
Ndio.
Chagamba Doumbia kuna mambo mawili yanamkuta Doumbia.
Cha kwanza
Cha kwanza Doumbia pressure.
ya nini sasa? Ya nini?
Pressure mitandao Doumbia inamkuta.
Kivipi?
Amini mimi ninachokwambia Chagamba.
Wakati Kiswahili haelewi.
Safi sana. Mimi Chagamba nilijua hilo swali utaniuliza.
Ehe.
Chagamba mechi inaisha 2-1.
Ndio. Ndio.
Doumbia akakosa goli la wazi free header.
Ndio.
Anaingia YouTube, manake atakwepa Insta, atakwepa Twitter, atakwepa FB. YouTube lazima ingie.
Ndio.
Anakuta pale Chagamba pale Finest Online kaika picha Doumbia. Kashika kichwa hivi. Hajui lugha huyo. Lakini Chagamba picha inaongea.
Ndio.
Anaona huu msumari huyu. Anasogea chini anakuta channel nyingine. Hivyo meka Doumbia akafanya hivi.
Imemweka baba. Aya, anajua
Huu msumari.
Alafu mwamba
sielewi lugha lakini. Ndio.
Hii nakanyagiwa mimi.
Ndio.
Atashinda kuuliza, lakini Chagamba picha zinaongea.
Utaiona. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Anaona kabisa hii kwangu mimi ni shida. Kwa hiyo ile pressure lazima imuingie.
Ndio.
Na ukitaka kuamini Chagamba pressure ipo. Simba tulicheza na National Ahli Benjamin Mkapa kipindi cha Corona.
Ndio. Ndio.
Kile kipindi cha Corona Chagamba katika klabu ambayo ilipata faida moja hapo sisi.
Ndio. Ya kuingiza mashabiki.
Chagamba sisi katika mechi za nyumbani mechi tatu, mechi moja tu sisi ndo tumecheza bila mashabiki.
Ndio.
Tena baada ya Piso kutuchomea.
Elmerek ile ya Sudani. Ndio.
Lakini Piso asingetuchomea, mechi zote tatu sisi tungecheza na mashabiki.
Ndio.
Si ndio? Ukiongeza robo finali ya 4, si ndio? Maana kwenye michezo minne Chagamba si mchezo mmoja tu.
Ndio.
Umeona sisi ndo hatujacheza na mashabiki. Sijui unanielewa Chagamba? Piso baada ya mechi kuisha, Piso anaenda kwenye press baada ya zizungumzie dakika 90, Piso anaenda kuzungumzia Chagamba kitu kilichompandisha pressure.
Ambacho ni kipi?
Anaenda kusema wale mashabiki sio 15,000.
Baada ya kuzungumza dakika 90.
Wale mashabiki sio 15,000 na wale mashabiki ndio wamesababisha sisi tupoteze huu mchezo.
Sio 15,000. Hey.
Vipi wanasomea sana? Jinsi walivyokuwa wanasomea wale watakuwa 40,000 wale. Maana yake 25 tumeongezeka. Na ukija kuangalia Chagamba kweli hatukukuwa 15,000 kwa sababu mmoja wapo mimi nilikuwepo.
Kimtindo kama kweli.
kuwepo ile mechi.
Hata ulikuwepo?
Nilikuwepo ile.
Na ule alikuwepo.
Walikuwa wengi kweli ile mechi.
Ile Chagamba.
Wengi eh?
Chagamba ile kwanza tulikuwa kweli wengi.
Kumbe kweli bwana.
Si ndio? Kwa hiyo Piso Chagamba mwenyewe alipata pressure kupitia mashabiki.
Ndio.
Kwa hiyo hata Doumbia anapata pressure Chagamba kupitia YouTube.
Ndio.
Si ndio? Anaona picha zake, picha zinaongea. Sasa Chagamba, Doumbia kuna jambo moja inabidi tumuombee.
Lipi hilo?
Sisi wote Chagamba tunamtetea Doumbia. Kuna jambo moja tumuombee. Jambo la kwanza tumuombee Doumbia afunge kwenye goli la maamuzi.
Goli la maamuzi kwamba lisimame lenyewe.
Goli lilete matokeo. Hata kama lijasimama lenyewe Chagamba, kama ataongezeka la keli hiyo la kwanza.
Ndio. Ndio.
Shasoma, yani maana yake lake tayari ilishafungua njia ya pointi 3.
Ndio. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Inawezekana Chagamba yakatokea Mateja Kezmani.
Mateja Kezman ilikuwa.
Mateja Kezmani Chagamba alicheza michezo 8 bila kufunga.
Seka huyo.
Alafu Mourinho alimsajili kwa mbwembwe, afu gharama kubwa Chelsea walitumia. Umeona? Ikafika hatua Mourinho mpaka kanaona aibu akanampiga benchi sasa, kwa sababu kila akimwanzisha afungi.
Hamna kitu.
Akimtoa anaingia anaweka kona. Mpira bwana, mchezo wa wazi. Si ndio?
Ndio, kaa huku.
Akawa anakosa namba Mateja Kezmani. Baba Chelsea, baba sikio, baba Goma, game imenuna. Dakika kama 70 Chelsea wanapata penati.
Ndio.
Frank Lampard kashachukua mpira anakwenda kupiga penati. Mourinho akamwambia usipige. Baba nakuomba usipige.
Kwa nini?
Mimi si kocha wako. Nisikilize.
Ndio.
Frank Lampard akamwambia baba nakusikiliza. John Terry akamwambia wewe tulia, msikilize kocha.
Ndio.
Mourinho anaenda kufanya sabu, anamuingiza Mateja Kezman, anaambia Lampard mpe mpira huyo.
Dakika 70.
Mpe mpira. Chelsea bila bila hiyo mechi imenuna.
Hapo dakika 70.
Dakika 70. Yaani yule mwamba hajafanya Chagamba hata utimamu wa kimwili.
Unamtoa Mateo.
Yaani kaambiwa baba vua faster.
Ingia.
Ingia. Mpira wake wa kwanza penalti. Mateja Kezman anaweka kule.
Wacha we.
Akaambia sasa baba ushafungua njia baba, kila cross Mateja Kezman anaweka.
We.
Kila cross.
Hapa tunamzungumzia Doumbia.
Mourinho ndo Doumbia. Sasa Chagamba inabidi tumuombee yule afunge.
Atafutia hata goli moja. Hata penalty.
Inawezekana yule akwambia Chagamba.
Hata penalty.
Kwa sababu Chagamba dunia tayari Chagamba sasa hivi ishaamini kama Doumbia tumepigwa.
Na dirisha limefungwa.
Na dirisha limefungwa ndio wetu.
Ndio. Ndio.
Na mimi kuna dai 50 na Chagamba. Kama hajafunga goli.
Cha kuomba ipatikane hata penalty.
Oya mimi namdai yule. Doumbia, mimi nitamfuata magoli. Baba mimi silipi ile. Mimi nilimtetea mwamba kanieka uchi, alipe. Sasa Chagamba yule tumuombee dua.
Apate goli moja.
Apate goli moja Chagamba, kuna pressure inaweza ikamuondoka ujue.
Sema
Sasa Chagamba kama atafunga goli la kwanza, si ndio?
ndio. Ndio.
Chagamba ndo kama atakuwa na muendelezo ule, anaruka free head afu chuma anapiga off target.
Sasa bora hata off target.
Chagamba itabidi nikuombe msamaha.
Anarudisha mpira ulikotoka.
Itabidi nikuombe msamaha au familia wote tunamtetea Doumbia tuchange tulipe.
Ndio.
Yaani Chagamba, kinachotakiwa wewe usimwombee dua huyo nani Doumbia ili wewe uweze kupata 50,000.
Doumbia. Ngoja kwanza mimi nataka apate goli moja, afikiri goli moja itafika 15.
Haziwezi kufika.
Sasa je apate tu hilo goli.
Na jana Chagamba umemwona kitu alichokifanya Kalesto? Maselala.
Miraji ile lile.
Oh Chagamba. Oh Chagamba yule jamaa anajua mpira afu ana akili.
Afu ana speed, afu
Yaani Chagamba ile pasi ilipopigwa ndani na Chama, ndani waliingia kama watu watatu. Alichokifanya Maselala Chagamba kama anataka kupiga pembeni, afu mwamba akajisogezea. Basi mabeki wa Pamba wote walilala sehemu moja.
wakapita wote huku.
Chagamba mwamba ananyanyua macho anamwona Doumbia, ah mwanangu unaenda kutoa gundu. Chagamba sijui nani kabana, alafu Maselala akateleza.
Akateleza. Achana na hiyo Rusenderok pia.
Doumbia alilia ile. Doumbia akalia. Kapata Maselala dada. Mimi nini?
Kila ukitaka kumpa pasi Doumbia unateleza.
Doumbia mwanangu kalia. Na Doumbia kalia.
Miraji.
Yaani bado aliye Maselala hajapiga assist, kalia Doumbia. Anapata Maselala, baba vina nini? Enda kamuulizaje, umeteleza makusudi au bahati mbaya?
Nade ngoja, Miraji hata Lucien Rock alivyotaka kumpa vile vile aliteleza pale pale. Pale pale.
Yaani yule Doumbia yule si mimi nitafanya uchunguzi. Yule Chagamba anaonekana kapita njia panda yule.
Watashavunja.
Inawezekana na mambo ya budo yasije yakamkuta yule.
Yeshauri pale budu.
Chagamba unaambiwa alilia ile Maselala akamfuata mpaka hatua mwisho anamuuliza umefanya bahati mbaya makusudi? Anambia mimi simuona nimeteleza mwanangu nilikuwa nakuwekea ile.
Yeye kanaelekea hapa hivi.
Chagamba yeye ndo alikuwa anafunga ile.
Yeye ndio kanafunga.
Yeye ndo alikuwa anafunga ile Chagamba. Mwanangu yule mwamba akateleza
Hata Derock alikuwa anampa yeye, akateleza naye.
Alikuwa yeye huyo huyo akateleza tena Deroki pale.
Mwanangu alichokifanya Maselala. Yaani Chagamba alikuwa anawarudisha ndani. Yaani alikuwa anarudisha huku.
Afu apite tena hivi.
Yaani kama anarudi nyumbani wale sio wanapita, alafu Doumbia anabaki hapa.
Ndio, anamwekea hivi peke yake.
Yaani ndio kitu alikuwa anachotaka Yaani Chagamba alikuwa hataki kubahatisha kwa sababu ule mpira angeupiga moja kwa moja na ule uwanja unaujua.
Sasa Doumbia alikuwa anaukosa
Inawezekana akaukosa au ukaenda kwa spidi zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa anataka kukifanyia kwa utulivu ndio kitu ambacho tunachokiongea. Doumbia anatakiwa mtengenezee nafasi mzima. Kwa hiyo Maselala anataka kufanya pap.
kama penalti. Amwekee.
Umeona baba Doumbia
Sasa ambacho angekifanya Doumbia
Kila kufanya Doumbia kama even blade vile. Chagamba unakula bila, yani unakula mkate bila hata chai au juisi, unashuka weje? Doumbia pale angeenda kulambia mara moja, hesabu baba la kwanza hilo bado 14.
bado 14. Miraji, mimi ngoja ni hai. Ngoja ni hai.
Chagamba. Tunaenda kucheza mchezo mgumu sana.
Hiyo tutazungumza baada ya kesho.
Subiri, kuna hujanielewa nataka nimaanishe nini. Tunaenda kucheza mchezo mgumu sana. Lakini huo mchezo Chagamba tunaenda kucheza, Chagamba alama ya kuuliza tumeipata jana.
Kivipi?
Umeiangalia mechi ya Singida Black Star na Kagera?
Ndio.
Kitu alichokifanya Tegis umekiona?
Nimekiona.
Tegis umekiona kitu alichokifanya?
Nimekiona, nimekiona eh.
Umekiona eh? Umekiona eh?
Ndio.
Ibrahim Jaba akachukua kadi nyekundu.
Ndio.
Umeona? Yule mwanadada kakataa kwenda kwenye video support. Na anamuona mtu anavuja damu pale. Na kipindi ile tukio linafanyika, naenda kumwangalia refa alikuwepo wapi. Kaona. Kaona.
Ndio.
Yaani kaona kashinda kuhukumu na kwenye video support kakataa kwenda.
Ndio.
Chagamba, Chagamba. Mimi nimekwambia Chagamba. Chagamba, Chagamba. Ile michezo sisi asituletee. Umeona Chagamba? Ahmed Ally anakubali, anasema kabisa kitendo alichokifanya Ibrahim Jaba, kitendo alichokifanya Duchu, tutakifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi na wachezaji tutaenda kuwakumbusha kwenye vyumba vya kubadilisha nguo.
Tukazungumze na wachezaji.
Yaani kipindi ambacho tunajiandaa kwenda kupambana, tutawakumbusha wachezaji wetu, jamani, tuna matukio mawili tumeyafanya.
Ndio. Ndio. Yote yamekosti timu.
Yote yamekosti timu na ni halali. Jamani, kweni makini.
Ndio.
Maana yake sisi wenyewe tunakubali yale matukio. Lakini Chagamba ukakasi tunauona. Alafu wale watu tunaenda kupambana nao. Ule ubaya ubwela wameufanya ugenini. Chagamba tunaenda kukutana nao kwao. Chagamba sisi tunataka haki. Sisi tunataka haki. Tunataka haki.
Haki.
Ndio maana Chagamba sisi hakuna tukio ambalo sisi tumefanywa tumekataa. Umeona mtu kalalamika kuhusu penalti?
Hapana.
Umeona mtu kalalamika kuhusu kadi nyekundu?
Hapana.
Chagamba tunawalaumu wachezaji wetu, si ndio? Sasa Chagamba watu wasijisaulishe. Singida jana wamepata faida.
Na FVS.
Wamepata faida. Kagera wamepata hasara. Singida wamepata faida, Kagera wamepata hasara. Chagamba ndio mchezo unaofuata. Chagamba ile michezo sisi wasituletee. Wasituletee, sisi tumekaa vibaya ujue. Sisi tunatafuta sababu tu.
Mfanye nini? Sababu ya nini?
Wote waona tutafanya nini? Sisi tunatafuta sababu. Chagamba mtu anatoka damu kabisa, alafu ile tukio refa kaliona pale pale. Anakumbushwa, haya wewe nenda pale. Anakataa kabisa. Kata kata anakataa kabisa. Sasa Chagamba ile michezo sisi wasituletee. Alafu ukija kuangalia kocha kaomba, kocha kaomba.
Ambaye ndo anastahili kuomba review.
Na ukija kuangalia Chagamba zile nne hazijaisha.
Zilikuwa hazijaisha bado.
Zile nne wamepita Chagamba.
Kwa ameipita ile.
Na kipindi hicho cha chuma nne Chagamba, na hata kama chuma nne zimeenea, watu kio umeliona.
Imeruka.
Kwa hiyo Chagamba kama huku kocha kamaliza, watu kio unaliona Chagamba ndio usihukumu.
Kweli hivi hivi na unaliona hivi.
Kazi yako nini? Chagamba tutaruka nao ujue.
Hey.
Sisi Chagamba tutaki kugombana na bodi ya ligi. Ila bodi ya ligi ya watu wao wanazingua. Wawe makini bodi ya ligi. Bodi ya ligi vitu vingi wanavyofanya msimu huu Chagamba unaona kabisa. Ya, angalia ratiba inavyokwenda. Umeona Chagamba hakuna malalamiko. Siku mbili utacheza, siku mbili utacheza. Umeona utaanza mkoani, utaanza mkoani, utaanza nyumbani, utaanza nyumbani. Bodi ya ligi wanaenda Chagamba sawa sawa na ratiba. Tunaona ligi wameipanga vizuri, ligi imeanza vizuri, wala kuna lakini Chagamba kuna watu wanaenda kuwachafua bodi ya ligi. Sasa kipindi ambacho sisi tutaporuka na bodi ya ligi, tutaruka nao kipindi hiko Chagamba hatoi adhabu kwa hawa watu. Mola tutawakumbusha majukumu yao na kuwasema kipindi tukiona wao sasa hawatoi adhabu afu yale mambo yanaendelea.
Ndio. Sawa.
Unanielewa Chagamba?
Ndio, ndio, ndio.
Unanielewa? Sisi tumekubali. Tumekubali.
Ndio.
Na Singida unajua msuli wao.
Ndio.
Nyuma Singida unajua msuli wao.
Ndio.
Ndio maana jana unaona vile. Ndio maana jana unaona vile.
Vile.
Sisi Chagamba mchezaji wa kigeni, mchezaji tegemezi kachukua kadi nyekundu, hatuna mchezaji wa nyumbani, mchezaji tegemezi, si ndio? Kachukua kadi nyekundu, hatuna malalamiko kwa bodi ya ligi wala kwa refa. Sasa sisi hatuhitaji hivyo vitu.
Sawa Miraji.
Tunahitaji haki kwa wote.
Na ufikisha ujumbe. Na ufikisha.
Fikisha ujumbe kwa bodi ya ligi. Fikisha ujumbe kwa viongozi wa bodi ya ligi.
Ndio.
Watu wao wanawachafua. Mzigo ushaanza mapema. Watu wao Chagamba, tahadhari kabla ya hatari.
Wanawachafua. Sawa. Kata kata tule mikate.